Mambo ni vipi mtazamaji, popote pale ambapo upo duniani, tambua kwamba hii hapa ndo sehemu sahihi ambayo unaweza ukapata kila kitu ambacho unakitaka kwenye masuala mazima ya burudani, lakini pia kwenye masuala mazima ya siasa, uchumi, michezo pamoja na mambo mengineyo ambayo yanakuwa yanapatikana Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa inawezekana wewe binafsi ushawahi kusikia neno Mfalme Zumaridi, kwa sababu ndio neno ambalo hivi sasa limekuwa ni maarufu sana hivi karibuni. Sasa mmoja kati ya watu ambao wameeleza kwamba alishawahi kutaka au yeye anavyodai ni kwamba amewahi kukwepa mtego wa Mfalme Zumaridi ambaye anajiita Mungu wa chini ya jua bwana. Mungu ambaye anaonekana na ana wafuasi wake ambao wanamwamini. Mmoja kati ya watu ambao wamekuja kusema kwamba amewahi kupinduka au kukwepa kuingia kwenye mikono yake ni Wastara, ambaye yeye ni mwigizaji wa filamu nchini Tanzania. Sasa kabla sija kujuza ni kipi ambacho kimempata Wastara, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ambalo linasomeka hapo chini na kwako litasomeka subscribe, alafu kila kitu kwako kitakuwa ni sawa kabisa. Sasa Wastara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameeleza namna gani ambavyo yeye binafsi alinusurika kuingia kwenye mikono ya Mfalme Zumaridi, ukimtaja pia mama wa marehemu Steven Kanumba ambaye naye pia alikuwa ni mwigizaji wa filamu maarufu sana nchini Tanzania. Sasa Wastara yeye anasema kwamba miaka mitatu ambayo imepita alipokea simu kutoka kwa moja ya watu ambao alijitambulisha kwamba anatoka katika kanisa au katika himaya za Mfalme Zumaridi, akimtaka afike mkoani Mwanza ili aweze kufanya mpango wa kumfufua mume wake ambaye alifariki miaka kadhaa iliyopita, anafahamika kwa jina la Sajuki. Bila shaka utakuwa unamkumbuka kwa sababu alijinyakulia umaarufu mkubwa sana upande wa filamu. Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram amesimulia kisa kizima namna gani ambavyo ilikuwa mpaka akanusurika kuingia kwenye mikono ya Mfalme Zumaridi. Sasa yeye ameandika kwamba miaka kama mitatu iliyopita huyu dada aliongea kuhusu Sajuki na Kanumba kuwa wapo hai na kuna mtu wake anaongea kwa kuwakilisha maneno yanayotoka kwa Sajuki na Kanumba. Akaitwa Mama Kanumba, akamkatia tiketi akaenda mama wa watu, sijui alichomwambia. Niliona tu YouTube ikafika zamu yangu, nikapigiwa simu na dada, na mdada akasema kuwa ninaitwa na Zumaridi ili niende Mwanza nikaongee na Sajuki. Eti Sajuki anasema mbona nimemsusa anashinda njaa. Nikauliza nikija nitamuona Sajuki au kusikia sauti yake? Akajibu ndio, utaisikia sauti tu, maana yupo mtaani anazulura. Nikasema nitakuja, nikamwambia sina hata mia ya kuja huko, hivyo tumeni pesa ya tiketi ya ndege, pesa ya kuachia watoto wangu na pocket money. Dada akasema ngoja uongee na mfalme, hizo pesa zote atakutumia. Basi ulipofika usiku akapiga tena akasema mfalme kasema atakutumia kesho. Kesho yake nikapigiwa na kuambiwa nitatumiwa tiketi. Nikasema hapana, tumeni pesa nikate mwenyewe, maana wakikata tiketi itakuwa bado sijapata pesa, maana lengo langu lilikuwa ni wakomeshe na uongo na mambo yao ya kishetani, na nilijua kuwa wanataka kututumia sisi ili kuwavutia wateja na waendelee kuwadanganya watu kuwa ndugu zao wapo hai wapate pesa. Ikawa leo kesho mara kimya, hata simu hawakupiga tena. Sijui ni watu wangapi walifanyiwa ujinga huo na mwanamke kujiita Mungu wa Zumaridi au Mfalme Zumaridi. Da, vile nakiona kiama kinavyopiga hodi kwa hasira. Hayo ni maandishi ya msanii wa filamu nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Wastara, akieleza namna gani ambavyo yeye binafsi alinusurika kuingia kwenye mikono ya Zumaridi ambaye amejinyakulia umaarufu mkubwa hivi sasa mara baada ya kuwa ameingia kwenye mikono ya polisi kutokana na makosa ambayo yanamkabili. Nadhani siku nyingine tutazungumzia hiyo hapo ni kipi ambacho kimemweka kwenye mikono ya polisi, lakini leo tupo na Wastara ambaye amemzungumzia. Sasa moja kati ya watu ambao wamekuja wakatoa maoni yao pale ni pamoja na jamaa anaitwa Hawa Dot Mkoma. Yeye anasema kwamba halafu unakuta kuna mwamba bana, naona katika ruha hapa ambayo ni tata sana, acheni achene nayo. Lakini kuna mwingine anaitwa Ambri Cruz anakuambia kwamba atakuwa vibaya, akawa ameweka maneno mengine ambayo yapo hapo mbele. Lakini kuna mwingine anajiita Samuel John anasema kwamba nyakati za mwisho watakuja manabii wengi, wengine wa uongo, mjihadhari nao msijeingia majaribuni. Kwa hiyo Acha tuendelee kuona ni kipi ambacho kitatokea kwa Wastara mara baada ya kuwa ameandika ujumbe huu hapa, na tutazidi kujuzana hapa hapa kupitia Umela Media.